Mambo vipi, nawaonesha mazingira kama unavyoona hivi, yaani mlima mkubwa sana wa mawe, maji ya chemchem kama hivi unavyoona. Watu wanalima huku bustani, wanatumia maji ya chemchem kama haya, wanalima mboga mboga, yani cabbage, vitu vya saladi saladi, yani vitu vyepesi vyepesi vile. Hawatumii maji ya mvua kama vile sisi tunatumia maji ya mvua, yani inyeshi na nini. Wenzetu wanatumia maji ya chemchem kama haya. Haya yanatoka kwenye mawe milimani, yani kuna sehemu maji yanatoka milimani kama hivi. Kwa hiyo watu wameenda wameyafuata kwa kuyaelekeza kutengeneza mifereji kama hivi, alafu wakaelekeza kwenye mashamba yao kama unavyoona hivi. Hii ni Omani ambapo watu wanalima. Nyuma yangu naona kuna miti inaonekana, ile ni mitende. Mitende mingi sana ipo. Nitakuonesha pia ni wao wanaita wadi, sijui wadi kwa Kiswahili niseme vipi, naomba uweke komenti yako hapa ili uniambie wadi maana yake nini. Ya, kama hivyo unavyoona. Hii ndio wadi yenyewe, yani ni sehemu ambayo yanapita maji. Kwa mfano ikinyesha mvua huku, na kawaida mvua ikinyesha kidogo tu yanatokea maji mengi sana. Kwa yale maji ni kama eneo lake hili la kupita maji. Tungesema ni korongo na yes, nadhani nimeeleweka. Hili ni korongo la kupitisha hayo maji ambayo yanatokea. Kinyesha mvua kidogo tu kuna maji yanatoka, lakini hujui yanatoka wapi, mengi sana ambayo yanasababisha mafuriko na madhara mbalimbali hutokea. Na hii unayoiona hiyo yote ni miti ya mitende. Miti ya mitende, mji umepambwa na miti ya mitende na miti ya kawaida tu kama hivi. So mji kama vile tumezoea sisi Afrika unalima mashamba, unaweza ukalima, hapana. Huku ni majabali kama unavyoona hivi, milima tu, yani huwezi kulima kama vile mahindi alafu ukala, yani sio ardhi ya kulima kitu kama vile tulivyo Afrika, hapana. Huku ni jangwa. Yes, ni jangwa ambalo huwezi kulima kama vile tunavyo, yani hauna udongo ule wa kitifutifu. Yes, nadhani nimeeleweka. Ile unayoiona yote hiyo ni mitende. Karibuni sana katika YouTube channel hii, naomba usubscribe, ulike, ushare na kucomment. Pia uniambie kitu gani unataka ujifunze, nikuoneshe zaidi. Hii ni Omani, sehemu inaitwa Rustaki. Kama nilivyokuambia kuwa maji wanatumia chemchemu, kama unavyoyaona hayo. Ni maji ambayo wameelekeza, wameyafuata huko kwenye milima, alafu wakaelekezea njia, wakajenga vizuri kabisa kama unavyoona. Asanteni sana, till next time.